Mami chorus ni wewe Maino kidavida wasingie sama Sabia verite akia Mlungu ni buloli kukanisigasidi makumuvuoni oho wa kesho kusilbike matimuni sina usemi mama kwako mini bubu tutakukanya mina omba uniruhusu staki kukukosa hata sekunde nusu staki mazoea mashemegi na mandugu.
Hamjambo. Sisi group 3 tunakuja na player OJT, on job experience placement. Sasa hapa kuna supervisor na hapa kuna staff. Alafu kuna six trainees ambao watakuja hapa na one of the trainees ako disabled, ni bubu.
Let me take you back to time when I went on my knee, asked you to be my wife.
Okay, sasa kutakuwa na task.
Wakesho na kupenda, I swear with my life.
Task yenyewe ni simu ikipotea.
You vumilia when things were tough.
Sasa simu ikipotea, huyu bubu huyu disabled anashindwa kujieleza kwa staff, so inakuwa discrimination hivyo.
Chorus ni wewe, chorus ni wewe, chorus ni wewe, Ita ita wakesho, chorus ni wewe.
Alafu kuna empathy itakuwa played whereby kuna one of the trainees atamwelewa huyu bubu, atamsaidia kwenda kwa staff, alafu ndio hiyo process yote itasaidika. Asante, pamoja.
Wewe unakula matoke? Oh, wewe shida yako nini? Mimi siongee na walemavu. Nini nakusumbua? Toka nje. Ndio. Nini? Unakula matoke? Sawa, kuja na msichana wako mdogo. Mm. Shida nini?
Hiyo kali.
Ah. Oh, simu yake. Sawa. Twende. Wewe. Tafadhali. Tafadhali naomba kila mtu atoe mkono. Simu ya kijana imepotea. Wewe toa. Nenda kwa supervisor tueleze hiyo simu yake. Wewe kijana njoo. Njoo kijana. Salama.
Salama. Habari zenu?
Jambo.
Jambo.
Usalama.
Naam. Kuna tatizo?
Mm.
Mhm. Naam. Aha. Nimejaribu kuitafuta hapa. Hebu tuendeni pale tukaangalie mahali imepotea. Habari zenu? Mimi kama staff wenu tukiwa pamoja, mimi kama supervisor wenu tukiwa pamoja na staff wenu hapa tumesikia malalamishi kwamba kuna simu imepotea ya mmoja wenu hapa. Nadhani kitu yenye imewatoa nyumbani, sote tumekuja kufanya kitu kimoja kwa malengo moja. Kama kuna mmoja aliye na hiyo simu hapa, naomba akaweze kuitoa tuendelee na shughuli iliyotuleta hapa.
Tafadhali.
Yupo labda.
Hatuna, maybe uconfirm.
Tutafute, inafaa tutafute hiyo simu tuitoe ionekane.
Mbea confirm kama maybe ni yake kama ni yako.
Tafadhali. Kila mtu ako na simu yake kwa mfuko, ama kuna mwingine abeba mwenzake? Dada, simu yako iko wapi?
Sijabeba simu.
Huku.
Lazima hiyo simu ionekane ndio tuendelee. Hakuna vile tutakavyoendelea kabla hiyo simu haijapatikana. Tutafute hiyo simu mahali kwenye mmeanzia kazi.
Iko hapa hapa huyu madam anajua Hatujui penye ameweka huyu.
Yeah. Chukua lazima iko hapa hapa.
Tutafute simu.
Aje mwenyewe hajui penye ameweka.
Muongee.
Jamaa tumetoka mbali, kila mtu ajuana juu jamaa. Jamaa unamwibia bubu jamaa, si vizuri.
Jamaa si poa jamaa, mpatieni simu lake jamaa.
Eh, mwenye amechukua atoe bwana.
Ongeeni mtoe simu tafadhali.
Oh bro, hujachukua mpe.
Mimi nilikuwa na browse mwanangu. Mimi nilikuwa online hapa mwanangu.
Ah, wapi bro? Wazingua bro. Madamu vipi madamu? Mpe madamu, hebu utabarikiwa kesho madamu. Bubu huyo aongee hiyo atakulaani.
Kama umeiona mahali dada waweza sema.
Dada vipi jamaa?
Jamaa tutafute labda hapa hapa kama umeona mahali labda ameweka hapo kwa hujaona.
Kuja mwenyewe ama tupige pepe. Lakini madamu mimi nakushuku madamu mbona?
Labda angalia mwenye alikuja mwisho nani hapa?
Madamu nakushuku madamu. Eh?
Kwa sababu tuliingia sote hapa, mwenye alikuja mwisho nani?
Mimi nilikuja wa mwanzo hapa lakini sikupata.
Sasa basi tutafute sote hapa tupate simu. Hiyo ndio suluhisho jamaa. Kama tushika huku si ndio?
Bubu muona wewe.
Ah, tutafute sote basi tuone kama tutaipata. Eh, angalieni hapa hapa. Simu ya nani?
Kuna nyingine imeonekana?
Ama sio
Ama ndio hii?
ndio hii?
Haya, ndio hii.
Ah, sawa hapo.
Haya, play yetu tunaishilia hapo. Play yetu tunajaribu hiyo ilikuwa ni community, hii ni community organization tulikuwa nayo ambayo tulikuwa pamoja kama OJE, alafu simu ikapotea pale pale, tuko na viongozi wetu wakatusaidia communicate, kutusaidia communicate. Kulikuwa kuna language barriers whereby huyu bubu hawezi kujieleza, lakini through pale viongozi na amesaidika na teamwork ikajidisplay, kila mtu ametafuta simu na ikapatikana. Kwa hiyo conflict management tumeangalia hapo, tukaona kwamba kupitia staff wetu na supervisors wameweza kucalm the situation na simu ikapatikana. All in all, trusting God.